Shughuli imenichachua, yaani kama ndimu imekolea. Bibi harusi nimechachuka, uwe bwana harusi acha. Yaani wewe bwana harusi, yaani kaipania siku ya leo anataka awafunge midomo midomo. Yaani tena nakwambia nitaingia na nyimbo nimempata mtaalamu, nimempata. Yaani nitajishaua. Yaani nitaringa. Yaani leo ni live. Nyimbo ya Zuchu. Yaani ya Zuchu. Ile Amina dua zimeitikia. Yaani ile ndo ninoipenda na ndo nataka ile iwepo. Yaani kila saa anaiweka weka kani kaa kichombezo chombezo fulani.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali yanayotokea mtaani. Aliyekaa hapa mbele yako ni mama yake na Hadija. Mama Hadija bwana, bibi harusi mpya mjini. Leo hii tunajua mambo mazito yanaenda kutokea. Katuambia bwana, tuje hapa tupige story kidogo kabla mambo hayajaenda mbele sana. Kabla hatujafika ukumbini pale tujionee kinachoendelea. Tupo hapa kupiga story na Mama Hadija. Atuhakikishie vipi leo mambo yatakuwaje na shamra shamra zitakuwaje. Mama Hadija, inakuwaje?
Salama.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza sisi tunataka kujua leo DJ umemwambia wimbo upi usikose, yani mle ndani hicho kitu kisikosekane.
Nyimbo ya Zuchu. Yaani ya Zuchu. Ile Amina dua zimeitikia. Yaani ile ndo ninoipenda na ndo nataka ile iwepo. Yaani kila saa anaiweka weka kani kaa kichombezo chombezo fulani.
Ina maana Mama Hadija, wakati upo kwenye ndoa na yule jamaa mwana Rumango, ulikuwa tena bado unaombea upate ndoa nyingine?
Yaani nilikuwa natamani nimpate ambaye ananipenda, tunapendana. Ndio hicho nilichokuwa nakihitaji na nini nakitarajia. Sasa kile nilichokuwa nakitafuta yule nilikuwa naishi naye tu ili mradi tu nionekane na mimi niko kwenye ndoa. Lakini yule baba mimi kwa kiukweli yani lile lizee. Basi tu.
Vipi, naona bado makeup usoni bado, mida yenyewe hii ndo saa 3 hii. Anatuambia mambo yatakuwa tayari saa 7. Inakuwaje? Au unahofia unajificha ficha?
Siandafi wala siwahofi. Yaani wao wakae huko wahangaike, wasema wanafanya mazoezi, wananyanyua mawe, machuma. Mimi hata sijali. Ndo kwanza saizi yani hapa nyie ndo kama mtatuchelewesha. Maana ndio, si wenyewe tunataka tuende zetu huko kwenye maphotoshoot, tukapige mapicha picha, tukitoka hapo naelekea zangu saluni, mambo usiku.
Napiga tu story kidogo. Mama Hadija, wewe wa photoshoot kweli? Ndoa ya kwanza ulifunga na photoshoot ulipiga?
Yaani ile ndoa nilifunga funga tu ili mradi ndoa. Lakini mambo ya photoshoot hamna kwa kweli.
Ila hii ya sasa
Haya sasa lazima, yani kumbukumbu muhimu kabisa.
kaona leo lazima kwanza watu waone, manake utaposti na kuposti.
Nitapost. Yaani watu wataona tu, watajionea.
Watu wanaangalia huko mitandaoni wanasema aje bibi hili litakuwa alijui mambo ya mitandao, alijui mambo ya WhatsApp, mambo ya Instagram, mambo ya TikTok. Vipi wewe kwanza kwako hakikishie?
Mimi mambo hayo mbona ninayo? Hawajaingia tu katika akaunti yangu. Wangeona tu mambo yangu.
Kwa hiyo TikTok kama kawaida, Instagram kama kawaida,
Kote kote nipo.
WhatsApp status.
Yaani mapicha yote watayaona tu.
Unapendaga zile status za majungu majungu zile, unaweka majungu majungu fulani
So majungu, yani kama mtu namchamba, yaani wewe Latifa huko ndo ninampaga maneno yake kuntu.
na ukiweka pale hakuna cha kusema, labda mtu anakufuata inbox anakuuliza, oh mama vipi haya ma message haya, huoni kama mimi ndo unanisema?
Wanaojishuku, na mtu akijishuku kesho nampa lingine, sio moja. Nampa lingine.
Mama Hadija, watu wana wasiwasi, wewe pale ukumbini kweli utaingia utacheza hata kucheza au umri umeendaenda hivyo vitu wewe huwezi.
Yaani tena nakwambia nitaingia na nyimbo nimempata mtaalamu, nimempata. Yaani nitajishaua. Yaani nitaringa. Yaani leo ni live.
Kuna watu wanaingiaga kwenye ndoa zao wamepooza bwana, kama sijui mchuzi sijui kama nini, yani wamepooza. Hebu waambie kwa wapi kwanza neno moja, mtu harusi yake lakini anapooza, yani hajui kabisa mpaka anampa tabu MC.
Shughuli imenichachua. Yaani kama ndimu imekolea. Bibi harusi nimechachuka. Uwe bwana harusi acha. Yaani wewe bwana harusi, yaani kaipania siku ya leo anataka awafunge midomo midomo. Kama Majimu hajafanya, inabidi leo aanze toka saa 12 asubuhi afanye mazoezi tu.
Wanasema penzi bila nguvu haliendi. Kuna watu wanatumia nguvu sana kwenye mapenzi, mara ngumi nini, ugomvi kila siku. Au vipi wewe?
Hayo ndio mambo ya Latifa ya kutumia nguvu, mambo ya Latifa hayo. Mi sina, mi mambo yangu kupetipeti na mpetipeti mpaka anaelewa, anatulia. Ndio maana watu wengine wa pembeni, analogwa namloga na nini? Mapenzi tu yale.
Kuna mtu alituhakikishia jana, anaitwa Hawa, amesema yeye, wewe na bibi yake mlikuwa mnakaa kule Mwanarumango, anawajua vizuri nyinyi ni wachawi.
Na uchawi wake huko aende mbele. Naye mwenyewe mwanga, mtu anayemjua mwenzie mwanga na yeye mchawi.
Ila yule bado ni mtoto mdogo, lakini anasema wewe mchawi.
Maana watoto wadogo pia wanarisishwa.
Kwa hiyo
Hata sishangai.
ila unajua kwamba unamjua huyo binti.
Namjua wa mtaani taani tu hapo. Mbea kama nini, ana kazi ya kufanya, kazi yake umbea. Ndo ninaowachambaga huko Facebook. Na wapaga mipasho yao huko wanaielewa. Kesho asubuhi akiamka hata kusalimia najikuta ananuna. Na mimi potelea mbali asinisalimie, anisalimie mimi hata sijali.
Mtandao gani kabisa unaupenda kati ya hii mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, Tinder, mtandao upi unatumia?
Mimi TikTok ndo mapenzi yangu kule ndo yamemwagika. Na huko Facebook ndo usiseme. Maana watu wananuna, wanachukia mpaka anatafuta vitanzi, wengine wakajinyonge.
Watu wanasema TikTok ya vijana bwana, miaka 19 hivi kushuka chini, 58 hapo vipi?
Hiyo TikTok imekuwa imeumbwa wao. Kila mtu aingie, kila mtu akiwa na simu yake, akiwa na nini nini, anafungua akaunti yake. Nani anemzuia? Mchawi bando tu.
Kuna watu wazee wazee kule TikTok wanatukana kwamba nyinyi ni wazee, sijui nendeni kulea wajukuu msiwepo TikTok. Hao watu wanaotukana, wewe unaweza ukawaambiaje kama wanawapangia wenzao hivi maisha?
Mimi nawashangaa, wanakosaga tu kazi za kufanya na kutafuta kiki. Kama yeye anaona yule mzee, yeye huyo mzee anayemuona mzee alikuwa kama yeye. Na yeye asishangae umri wake utaenda, afu akikatazwa ndo ataona uchungu wa kukatazwa.
Okay. Leo ndo siku tunaenda kushuka. Kwanza ni saa ngapi? Tuambie kuhusu ukumbi, kuhusu watu watakaohudhuria pale.
Watu ambao nina idadi nao kamili, nimealika watu karibia 100, 100 na kitu.
Ndio.
Ukumbi upo, uko live, watu washaenda kupamba, vyakula vinapikwa. Mimi hapa nataka kutoka na bebi wangu.
Yuko wapi? Hatujamwona tangu tumefika.
Nikalala.
Unamchosha sana.
Amna, simchoshi, kama kupumzika.
Tunaweza tukamwona lakini.
Mtamuona lakini baadaye.
Okay. Leo pale ndani ndo kwenye harusi upo pale. Umesema vyakula vipo. Kuna watu wameshajipanga kwamba wanakuja na kikeli chao kuja kubeba hicho chakula kwa nguvu, akimwagu chakula. Najua unajua vizuri sana watu. Itakuwaje?
Mimi nawashangaa wanavyojitapa, sijui watakuja kunywa mbege. Sio mbege peke yake, mpaka togwa ipo.
Kwa hiyo watakunywa.
Watakunywa. Waje wanywe chakula kibebe, maana atakuwa wana njaa. Wala hata hatokataza. Kuku wapo, nyama za kuchoma za mbuzi zipo. Wao tu watashindwa wao. Shughuli nimeigharamia.
Kitu gani wasifanye hao watu? Manake wao wana mambo yao pale, sio wanakuja kubeba kwa heri.
Waje wabebe kama wanajiweza. Maana mimi nguvu yenyewe, mimi pia nguvu ninazo. Maana sijataka tu kujitutumua. Nguvu ninazo, ila nimewacha tu akafanya mazoezi leo. Sijui ameenda kufanya gym, sijui ameenda kufanya wapi, mimi hata siwaelewi.
Wanaonekana wanapiga wale.
Sijali, mwenyewe nimeandaa jeshi langu.
Jeshi lile la kichawi au hata nyinyi mnaweza haya mambo
Wao si wamejiandaa sasa hivi hawataki uchawi. Tutaishi nao tu.
bila uchawi?
Ila uchawi utatumika kwa sababu mimi shughuli yangu nimeiandaa.
Zipigwe live.
Live zitapigwa. Wao si wanataka kuja kwenye shughuli. Waje waharibu shughuli. Waone kitakachotokea. Kesho mwa watalia wale, watahadisia kuna machozi.
Unajua wanapigwa leo leo pale pale ukumbini, wakileta fujo wanapigwa.
Eti oh tunakuja sijui nambeba sijui achague bega. Anachagua bega gani? Endapo mimi nikiwa wapi? Yaani namshangaa huyo Latifa anang'ang'ania kitu ambacho hata yani mwanaume hamtaki, anang'ang'ania kivipi?
Si ndio mtapigwa wote hapo mkileta usumbufu.
Nani atulie? Yaani wao wakija kivingine watanikuta nimejaa.
Na sitaki shughuli yangu kuharibiwa. Mimi mwenyewe najua nimeidhibiti vipi. Wala watahadisia kitakachotokea.
Vipi huyu jamaa bado anaonyesha mapenzi ya kweli au sasa hivi sasa anapelekwa kwa uoga uoga tu jamaa wako Hasani?
Hasani hana uoga wowote.
Hatujawahi kuwaona tena mkionyeshana yale mahaba mahaba yale tangu kipindi kile.
Amna, nikalala, angekuwa kaamka hapa mngeona. Nitaenda kumwamsha.
Live live tutaona leo tena.
Maaba tena leo si ndo anazidi? Yaani leo ndo kama tumeona na upya.
Mambo safi.
Yaani mambo mswano.
Okay, niambie kuhusiana na Hadija. Hadija anasemaje? Atakuwepo au naye ameshaingia tena uoga? Manake alikuwa anajitamba nitakuwepo pale kwa mama.
Anaanzaje kuondoka wakati mimi ndo mama yake? Shughuli ile yake iko mikononi mwake, yani iko uwanjani kwake. Anaondokaje?
Kwa hiyo ni uhakika atakuwepo.
Hadija yupo.
Okay, vipi sasa kuhusiana na, kwa sababu tunaenda mwishoni mwishoni, utuambie kuhusiana na huyu Latifa. Latifa anakuja kuharibu shughuli, Mama Salama naye anakuja kuharibu shughuli. Itakuwaje?
Mimi nitashangaa sana kwa sababu sijui kama atafika hapo kwenye shughuli.
Wanaweza wasifike.
Mimi si nimekwambia, yani wale kwenye shughuli watapita tu, hawaoni shughuli iko wapi. Wanasikia mziki, kila akisogea wanaona ndo kwanza safari ndo inaanza. Yani kama wanaona libarabara lile, yani yule atazunguka mpaka shughuli inaisha.
Mnategemea kwenda saluni saa ngapi utengeneze tengeneze kwanza mama? Najuaga kuna au wewe leo kavu kavu hivi.
Amna, naenda saluni.
Au kama kawaida. Okay, asante kwa muda wako.
Nashukuru, karibuni.